Sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya siku ya leo, kama ambavyo tulikuwa na Jimmy, tulikuwa na ndugu zetu kutoka mkoani Mwanza, na sasa hii hapa tuko na Dr. Elie kwa ajili ya kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita kwa ajili ya mwanga wa akili katika maisha yetu ya kila siku, ili mimi pamoja na wewe tuweze kusogea na kupiga hatua kila anapoitwa leo katika maisha yetu. Dokta, karibu sana.
Asante brother Samson Sali.
Habari ya wewe?
Salama za kwako.
Safi.
Bwana pewe sifa.
Kila nikiona hii luku namkumbuka Mobutu Sese Seko, enzi hizo za Zaire, the appearance, the authoritative display aliyokuwaga nayo.
Okay.
Ukiwa hivi kwa kawaida hutaki kupanda daladala.
Kweli eh?
Ukivaa hivi uruhusi kupanda mwendo kasi, na kwa sababu ile inakuonesha kwamba ni mtu tofauti sana.
Eh. Thank you.
Karibu sana.
Na wewe unaonekana presidential today.
Leo bwana ina namna yake, Women's Day,
Ah, okay.
kwa hiyo leo wife yuko off, kwa namtreat as a queen.
Okay. Hongera sana.
Nimejitolea kumdrive kokote anakotaka kwenda, na kazi zake za anataka kufanya leo mimi nitakuwa niko tayari kuzifanya.
Okay. Hongera sana. Na wakina baba wengine wanafuata mfano sasa.
Karibu sana.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tukusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week brother Samson Sali aliacha swali pending kuhusu tutafanyaje ili tuendelee kuwa mbegu katika uchanya wake, si mbegu za kisasa. Basically, tunapoongelea mbegu tunaona format ya akili ambayo inabeba generation, uwezo wa kugenerate. Ndio maana tunaita hiyo kisayansi genes. Gene ni genetic trait ambazo zinawekwa katika ndani ya kila mbegu kuwezesha mfumo wa mwendelezo, na ndio akili yenyewe isiyokosewa haswa. Tutaiongelea vyema tutakapofikia hatua ya kuongelea akili, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye daraja bado tunavuka.
Okay.
Sasa mbegu ya kudumu, kama ulileta hoja fulani ukisema ardhi, unaweza kawa mbegu nzuri lakini ardhi mbaya, ni tofauti na maisha yenyewe in real time. Popote ulipo wewe mwenyewe una represent ardhi, una represent mbegu, una represent everything.
Okay.
Ndipo hapo unapoona watu wanafeli papo hapo, wengine wanafaulu papo hapo. Inategemea wao ndani mwao, ardhi ya kwao wenyewe inafikia vipi katika maisha in real time. Ndugu mtazamaji, tunashindwa kuona mwendelezo wetu kwa matatizo mawili tu. Tofauti yetu na wanyama ni katika uwezo wa kuwa na memory na imagination. Tuna uwezo wa kukusanya data zilizopita, kuchambua na ku come up with something.
Okay.
Na tuna uwezo wa kupata maono, kuimagine something. Kwa sababu imagination inafanya kazi kama projection kwa mbele, kwa future. Mtu mwenye imaginative power anaweza akatengeneza future yake, na mtu ambaye ana memory anaweza akatumia vyema past yake au past inamtumia.
Okay.
Kwa hiyo katika mbegu, mbegu inabeba uwezekano wote huo. Uwezo ni sawa na memory ambayo imetengenezwa inakuwa compact. Memory pamoja na imagination ndani ya kitu kimoja. Hapo tumeshaanza kupata picha, ndugu mtazamaji, kwamba kuwa mbegu katika uchanya wake ni kuzingatia sekta hizo mbili ili utunze uniqueness yako, kujua kutumia kumbukumbu pamoja na imagination. Sio imagination ya watu, bali imagination ya kwako. Na hapo tunaona self discipline, commitment inakuwepo kwa mtu commitment tutasema kujidhatiti. Yaani mtu anakuwa anajidhatiti, anakuwa anajithibiti yeye mwenyewe.
Mambo yote anayoyafanya anakwenda na control kiasi, anakwenda na kujitolea kikamilifu, na unaponenda mafanikio yako ni kamilifu. Hata vizazi vijavyo utabaki kama katika format yako ya mbegu. Wote ambao wametawala katika mwendelezo ni wale ambao format ya mbegu ilikaa katika uchanya wake.
Okay.
Yeah. Kuna confusion na controversy katika generations. Kuna generations ambazo zimekatika kisa mbegu mfumo wake haujakaa sawa. Mfumo wa mbegu, memory pamoja na imagination ni tofauti, mgongano unakuja. Watoto hawataki kuwa kama wazazi wao na wazazi hawajioni kwa watoto wao. Ni conflict kubwa mno na inakuwa endelevu, ili uelewe kwamba tunafeli kiasi gani. Watoto wetu tunataka wawe na maisha tofauti na sisi tulivyokuwa, lakini misingi tunaowawekea ni misingi ya kutokuwa na maisha tofauti na sisi. Tunawawekea misingi ya kuwa mbaya zaidi yetu.
Wanarudi nyuma sana.
Yeah. Kwa sababu ili usome success ya mbegu uiachie huru. Huwezi ukawa mlinzi wa mbegu ukiwa umekaa pale usiku kucha, mchana huko pale unashinda pale kutwa nzima, unaangalia itachipuaje. Wewe kazi yako mwagilia, ondoka, utarudi baadaye, utajua ni mchicha au la. Itachipua yenyewe kwa wakati wake, kwa akili zake, kulingana na mbegu iliyowekwa humo. Na tukiongelea hiyo katika ufalme wetu, tulisema kingdom, king na domain ndio maneno mawili, lakini tunaona pia sio king's domain only, ni king's dominion as well. Kwa nini Mungu akusema presidential domain, lakini ni king?
King.
Ufalme ni mwendelezo, ni infinity. Ndio maana Mungu katika umungu wake awatawali watu. Mungu katika umungu wake anatamalaki. Mungu katika mwili wake anaweza katawala, kwani utawala wowote ule ni kwa muda. Utawala wowote ni kwa muda. Ndugu, zingatia, make no mistake about this. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Format ya mbegu ni mwendelezo milele. Na tumeona katika system yetu tuna memory pamoja na imagination. Vitu viwili hivi hakuna mwanadamu anayeweza kukuingilia humo. Watu wanaweza wakakuzuia barabara usipite, lakini hawataingilia imaginative power yako, uwezo wako wa kubuni, wa kutafakuri, wa kuwa na maono, hawawezi kuingilia. Uwezo wako wa kukumbuka, watu hawawezi kuingilia, ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo mechanism ya memory pamoja na imagination ndizo zinazofanya mtu awe mtu katika ufalme wake na utawala wake au la. Kuna watu wanatawala negative, kuna watu wanatawala positive, kuna watu wanatawala kwa njaa, kuna watu wanatawala kwa ufukara, kuna watu wanatawala kwa ushabiki, na kuna watu wanatawala kwa ushabiki wa siasa, wa dini, wa magazeti, wa TV, na kuna watu wanatawala kwa madawa ya kulevya, addiction.
Positive.
Mambo yote ambayo una take control wewe, unaona kwamba this is it, ni utawala kwa format yake.
Okay, wa format yake. Kutamalaki ni kufanyaje?
Kutamalaki ni kuenea, yani it's like unaenea.
Yeah, okay. Okay.
You see that? Kama unaenea, unatembea pale kwa uhuru wote ule, kama roho ya Mungu alivyokuwa, hakuna bughudhi.
Okay. Hakuna bugdha.
Lakini kutawala ni kutumia mamlaka ku rule. Ndio maana mtu mwenye hekima ambaye anatarajia mbegu yake kudumu, anatawala mambo, sio watu. Ukiwa unatawala watu utaathirika.
Ukiwa unatawala mambo.
Utaathirika. Ina maana wewe unakuwa mtu, mambo hayawezi kuwa kama wewe. Ukiwa unawatawala watu, unatawala vitu ambavyo viko sawa na wewe, vimekaa usawa na wewe, interference itakuwa negative. Lakini ukitawala mambo, interference inakuwa positive.
Kabisa.
You see? So basically, ndugu mtazamaji, kumbuka daima Mungu Alitupatia uwezo wa kifalme tuendelee daima. Tunaona hiyo format inakuwepo, lakini kuna sekta ya utawala wetu na sekta ya sura na mfano wa Mungu. Mungu alisema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, nao wakatawale. Tunatawala katika unyama wetu, tunatawala katika format ya mwili. Ndio maana Yesu alitawala na Kristo ndiye alikuwa mfalme, akatamalaki.
Okay. Akatamalaki.
Yesu alikufa msalabani, Kristo akaendelea. Ndio maana kanisa sio kanisa la Yesu, kanisa la Kristo.
Kristo. Okay. Kwani kuna tofauti hapo?
Kuna tofauti. Yesu ni mwili,
Kristo.
Yesu ni kondoo, Kristo ni roho.
Okay.
You see that? Kama sasali hivi, mwili wako huo, watu wanavyojua sasali wanajua unyama wako, biological format yako, lakini wewe kama katika umungu wako wewe tu ndio unajijua, na ndipo tunapojikita leo. Watu wengi tunapata shida. Kuna mmoja aliniuliza swali, unaamini kwamba unasema unaamini Yesu ni Mungu, vitu kama hivyo. Nikamwambia sio Yesu tu, na wewe unaotutizama sasa hivi nyumbani, tusiwe na mipaka, tusizingatie mipaka dini imetuwekea. Kumbuka daima, mwanadamu yeyote anayeishi anapumua, ana umungu ndani mwake. Mwili huo unafanana wazazi waliokuzaa katika mwili. Miungu wako ni wazazi wako kimwili, na wewe ni Mungu kwa watoto wako kimwili, kwani wanakufanana wewe. Mwanzo 5 inasema Adam alimzaa Seti kasura na mfano wake yeye Adam. Ina maana Seti alikuwa uzao wa Adam, Adam alikuwa Mungu wake, na Seti alikuwa Mungu kwa vizazi vilivyofuata. Kama unavyonitizama sasa hivi kimwili, wewe ni baba yako kabisa na mama yako. Na kiroho, kwani Mungu alimtengeneza mtu kama udongo, kisha anaweka pumzi ya uhai ndani mwake. Pumzi hiyo ilitokea kwake Mungu, akapuliza. Ina maana ni umungu wake amepunguza katika mwili wako. Mwanadamu yeyote, ndio maana Mungu alikataza marufuku, usimchezee mtu anayepumua, kwa sababu anayepumua anabeba umungu ndani mwake, ni Mungu. Tusiende nao kidini sana, kwa sababu picha tulio nayo kidini kwamba Mungu ni mkubwa fulani hivi, yuko sehemu fulani. Of course Mungu ni yote kwa yote, kwa ukuu wake. Lakini kama wewe unayenitizama, mimi ninayeongea hapa, Brother Sam Sasali, tunatumia pumzi, ni Mungu ndani mwetu. Na mtu yeyote anayeishi dunia hii akiwa mtu ni pumzi. Katika utu wetu ni umungu tupu.
Katika utu wetu.
Katika utu wetu ni Mungu tupu, ni pumzi. Manake mtu Mungu. Sasa watu waliopoteza dimension hiyo ndio wanakuwa wanabaki katika sekta ya unyama tu.
Ya unyama.
Unaongelea kuwa brainwashed. Watu unaona kabisa mambo haya yako sawa, lakini wanafuata, wamepoteza umungu wao tayari. Yesu alisema mkisali mseme Baba yetu uliye mbinguni. Kama baba yako ni baba ni Sasali, huyu ni Sasali.
Kwa kuna mwendelezo.
Yes, baba yetu, sio baba yangu.
Tu yangu.
Akusema baba yake Yesu. Alisema baba yenu nini?
Baba yetu, baba yetu.
Tuseme baba yetu. You see that? So tukisema baba yetu, Mungu ni pumzi yenyewe. Pumzi tunaopumua ndugu ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu yeyote aliye karibu na wewe sasa hivi unavyonisikiliza ni portion ya umungu kwa pumzi. Utawala wetu unakatishwa, tunakuwa mbegu feki, hatuendelee kwa sababu tunatawala kirahisi, tunatawala kisiasa, tunatawala kiserikali za dunia hii, si kifalme. Ili utawale kifalme uendelee bila kikomo, umungu ule utunzwe katika format ya mbegu yako, usistaajabishwe na vizazi vijavyo, kuanzia nyumbani kwako, ofisini, wote unaoishi nao, hata ukiwa mwanasiasa unayetutizama sasa hivi, ili utawala wako udumu, kwani utawala ni wa kimwili, utawala ni finite. Mtu yeyote anatawala kwa awamu, kwa kipindi, kisha hayupo tena. Hata asipotaka atakufa. Kwa hiyo utawala ni kwa muda, ila ufalme sio kwa muda.
Akili ni katika ufalme wetu. Utawala unaodumu ambao unabeba infinity. Utawala huo format yake ambao ni mbegu pia endelevu. Tuko katika mbegu ya kudumu. Ili usishawishike kutokuwa mbegu ya kisasa. Inabidi utawala ule ubadilike jina, ubebe jina la uongozi. It's that simple.
Rudia hapo.
Utawala ambao ni endelevu unaobeba infinity, unadumu, ni utawala ambao ni sio utawala tena, ni uongozi.
Ambao unadumu sasa. Ni uongozi. The difference between the two,
The difference ni kwamba utawala ni wakati wewe unatoa amri vitu vifanyike, mambo yafanikishwe, ndio utawala.
ule ndo utawala.
Yani unatoa rule, una rule wewe mwenyewe uko pembeni, unaangalia, una oversee mambo yafanyike.
Na huu una ukomo.
No, una ukomo lazima.
Kwa maana usipotoa amri, wewe ukiwa haupo, hamna mwendelezo.
Wewe ukiwa haupo kwako unapita, hata usipotaka kuna mwingine atakuja kuchukua nafasi yako.
Wengine atakuja. Uongozi.
Uongozi unadumu. Ndugu zangu, tuzingatie daima katika maisha, Bwana Mungu alivyotuumba akatuumba kama yeye mwenyewe. Umungu tulioubeba tuliubeba ili tutawale katika mwendelezo bila kikomo. Ili utawale bila kikomo, wapaswa kuwa kiongozi, ili mbegu yako iweze kugenerate bila kikomo, ibebe infinity. Badala ya kutawala, basi ondoka katika kiti cha utawala, anza kuwa kiongozi. Utawala wako utakuwa na amani, uhuru, furaha, utakuwa heri, utakuwa umeshapumzika kabla hujafa. Hapa Tanzania tuna mfano. Did you know kwamba Mwalimu Nyerere ni kiongozi wetu hadi leo,
Kabisa. Referencing sana.
lakini sio mtawala.
Wakati ushapita.
Yeah.
Na hayupo.
Ni kiongozi wetu hadi leo. Zana, sera, unaweza ukamcriticize unavyotaka. Ni mwanadamu, alikuwa na kasoro, alikuwa na mapungufu, lakini Utanzania ule, undugu, mtu yeyote anamuita mwenzake ndugu. Uweze ukapata hiyo hali Afrika kwenye nchi zingine hizi. Ukimuita mtu ndugu anakushangaa, wewe ni kabila langu kwani? Lakini hapa Tanzania Mwalimu ameacha hiyo. Undugu ule upo kwa Watanzania wote. Unaweza ukachukia na kadhalika, lakini ukikutana na Mtanzania mwenzako undugu upo.
Upo.
Mwalimu Nyerere amefanya hiyo kazi. Uongozi alioacha, muongozo ule unafanya adumu. Sio mtawala, sasa hivi ni Mheshimiwa Magufuli, lakini kiongozi katika viongozi Mwalimu Nyerere yupo.
Huwezi kumsahau.
Kiongozi ni yule ambaye ameacha muongozo. Muongozo ni mfano wa kufuatwa, ni mbegu isiyokoma, ni mbegu inayodumu. Watu wengi, ili upime mwanadamu, Bwana Samsasali, umpe mwenye njaa utastaajabishwa.
Ha?
Mpe mwenye njaa, mwenye njaa apewe mamlaka sasa ya kutawala watu, mtalia. Kipimo cha wanadamu, mwanadamu hayuko tayari kulead kama mfalme. Hatuko tayari kutawala kama viongozi, tuko tayari kutawala kama watawala.
Wala.
Ubabe. Na ndicho kinachoangusha Afrika bara letu.
Tukidhani kwamba pengine labda kwenye dhana tunadhani tutakuwa tutadumu milele, au hatudhani kwamba tuna ukomo.
Yani hatuelewi maana ya utawala. Masomo inabidi watu wengi pia tujifunze. Ukiwa mtawala wanakuambia kabisa wewe ni kwa muda. Ndio maana kuna katiba. Lakini watu wengi ukiingia tu pale wanasema watanikoma. Yaani wanakupa wewe mkuu wa kituo fulani, yani watu watakoma.
Yaani unalipizia shida zako zote.
Unahisi kama ukanyagi ardhi. Kumbe ili udumu inabidi uwe kiongozi, uwe mfano.
Kiongozi.
Ukiwa bosi ofisini, wale watu wanaofanya kazi chini yako usiwachukulie tu kwamba ni viungo vya viumbe vilivyo chini yako. Uwachukulie kama viungo vyako, uwachukulie kama familia yako, kama watoto wako ambao unawapenda, sio watumwa wako. Ndio maana hatuko watumwa, ni watumishi. Hakuna wizara ya utumwa.
Kwa wizara ya utumishi.
Kuna wizara ya utumishi. Kama ni watumishi, basi unafanya kazi pamoja na wao. Viongozi wote wakuu, wewe una bahati ya kukutana na rais, ulishangaa ukikutana naye.
Ni simple mtu wa kawaida tu.
Mm. Wa kawaida.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua yeye ni mtu.
Mm.
Ukiwa kwake utastaajabishwa, kwa sababu anaelewa mimi ni mtu, inabidi niwe mfano kwake, kwa huyu mtu yeyote ambaye anaishi kwa mafanikio thabiti kamilifu ni yule ambaye anasoma yeye kuwa mfano kila leo.
Mm. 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 Mfano. Mm.
Ukiwa unasoma wewe kuwa mfano, unakuwa kiongozi.
Mm.
Watu wengi tunashangaa unavyofanya, mwingine akifanya unashtuka, kumbe unavyofanya unawaambia wafanye.
Eh. Unapata wapi?
Sisi umeona wapi?
Umeona wapi?
Kwako, ameona kwako.
Mm.
Ndugu mtazamaji,
Na hii ni kuanzia ngazi ya familia kabisa.
mambo yote ni familia,
Mm. Hapa ni familia.
mambo yote ni familia, ofisi ni mambo yote.
Hadi ofisini familia.
Mtu unajua
Mm. Society.
society inaanzia katika uhusiano wa mwanaume na mwanamke.
Mm.
Watoto wamezaliwa, hiyo nuclear inavyosafiri, mnakaa katika jumuiya ya familia yenu. Unapokwenda katika jamii, unakwenda kureproduce kama ulivyojifunza, na tena inakuwa na upana wake. Kuna mob psychology vile vile, kwa sababu mnakuwa kwenye peers, mnakuwa kwenye makundi and so on. Influence inakuwa tofauti kwa pande zote, ila mchango wa kila mmoja umetokea kwenye familia yake.
Mm. Umekuelewa?
Na baada ya familia, wewe unakwenda tena kuajiriwa. Ukiajiriwa uko ndani ya society.
Mm.
Kampuni ni society, ofisi ni society.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mambo ya kifamilia kwanza, uhusiano wa baba na mama ndo nyeti katika maisha ya jamii.
Mm. Mm.
Mtu ambaye ni mbegu chanya sio mtawala bali kiongozi. Na kiongozi sio yule anayeonyesha mifano. Kiongozi sio yule anayeongelea mifano. Kiongozi ni yule anayeweka mwongozo kwa kuwa yeye mfano.
Yeah.
Unavyotaka mambo yawe kuwa,
Mm.
unavyotaka watu wawe kuwa.
Hawezi kuambia tu waeni kazini unachelewa.
Yeah, yani did you know kwamba mtu anajifunza vyema akijifunza kuliko kufundishwa?
Kufundishwa.
Tunavyoongea hapa kuna watu wengi anaona mawazo ya kwake na ya kwetu ni tofauti, kwani hajajifunza yeye.
Mm.
Na kuchukua hatua ni ngumu. Ili mtu achukue hatua inabidi ajifunze mwenyewe.
Najifunze. Mm. Na hiyo ndio inakosekana sisi.
Ndio nakoseka.
Fundishwa.
Tumeliongelea mara kwa mara kwamba hatujaumbwa kufundishwa, tumeumbwa kujifunza, na mtu anachukua hatua akijifunza.
Tumeambiwa kujifunza.
Ndugu, kutawala kwema ni kuwa kiongozi. Kuwa mbegu chanya isiyokoma ni kujihesabu wewe ni mfano. Na kigezo tunakupa key element nyeti leo, uzingatie, ushikilie hilo for the rest of your life. Now, hatua ya kwanza, acha kucompare. Katika dunia nzima wewe ni mmoja tu, uko tofauti na watu wote. Kasoro zako ni za kipekee, ubora wako ni wa kipekee. Ukiwa kiongozi utashambuliwa na watu, watu watakuchambua, una mapungufu. Usijitahidi kujiazilizia kote kote, kwani wewe ni wa kipekee na unapita kwa wakati wako. Kuna mwingine atakuja kufidia pale ulipoachia. Kwa hiyo usiachie maisha yako kuenenda kwa usawa wa mitazamo ya watu.
Mm.
Usome utunda wako. Miaka nenda rudi, maelfu, mamilioni, embe ni embe.
Mm.
Hata wanaotengeneza mbegu ya kisasa wanajitahidi embe ilete ladha ya embe, wanafuatilia jinsi zake kwa usawa ule, ili mbegu ilete ladha ya embe.
Ladha ya embe. Ladha ya embe.
Wewe ni wewe, inabidi uwe wewe daima, na ndiyo tunaoita intelligence aswa. Akili ni wakati format imetunzwa na kuendelezwa bila parasite, bila mwingiliano. Mwanadamu alikuwa mtu, hadi leo tuko watu. Nakula mbuzi, lakini wewe haugeuki mbuzi. Ni akili. Akili iliyoko ndani mwako generically ina convert chochote kinachoingia ndani mwako kuvaa format yako. Na ili uwe na misimamo ya namna hiyo, inabidi uondoke katika dhana ya kujilinganisha. Labda unajihesabu maskini kwa sababu unajilinganisha.
Siku utakutana na maskini utajuta. Mfano fulani ulisema ile siku hapa tulikuwa na Jimmy, naikumbuka nakumbuka nacheka mwenyewe tu. Jimmy alisema mtu alimwambia nina njaa na shida unipe, naomba 10,000. Wewe ukamwambia na shida. Mwenye shida hawezi kuomba 10,000, ataomba 1,000, 2,000. So nakukumbuka pale. Kwani kuna wakati unadhani wewe una shida, kumbe kuna mtu ambaye ana shida kabisa, asiyeomba 10,000, anaomba maji,
Mtu ana shida. Kabisa.
maji ya kunywa ndio anaomba, sio hela. Manake shida zako zinakuwa drama kwa sababu unajilinganisha. Kuna watu shida zake ana baskeli kwa sababu anaona mwingine ana pikipiki ama ana baskeli. Kuna mwingine shida zake hana gari lakini ana pikipiki. Kwa sababu unajilinganisha, unachafua mbegu. Usijilinganishe, utaondoa ile hali ya wewe kuruhusu mambo ya nje kukushambulia. Ni kinga.
Sawa.
Na pili, hakikisha umejiachia katika hali inayokuja yenyewe baada ya wewe kukataa kujilinganisha. Hali inayojileta yenyewe ni kujikubali. Usipojilinganisha utakubali. Usipokuwa na cha kulinganisha utakubali. Watu wakijenga vyoo hawajaweka bati maeneo yale, na wewe utajenga choo bila kuweka bati, utaona ni kawaida. Watu wakijenga bila fensi, wakiwa wengi, na wewe ukija pale usipoweka fensi utaona sawa. Kwa hiyo ukiwa peke yako isolated, ile hali yako unakosa kujilinganisha, utakuwa na hali ya kujikubali, kubali mazingira yale yaliyopo.
Jikubali.
Ni automatic inakuja. Alafu unapokubali hivyo, utakuta umetengeneza kinga ya kutokuruhusu mitazamo ya wengine kukuendesha.
Okay.
Mitazamo ya wengine kukuendesha. Utajifunza kusema no. Unakataa palipo na faida. Utajifunza kukubali pasipo na faida. Vice versa. Utakubali vyema, utakataa ipasavyo. Takutoa mfano wa Denzel Washington, ni movie star mkubwa Marekani. Alikataa movie, alikuwa anashuhudia. Walimuomba acheze kwenye movie fulani, kakataa kwa sababu angelitakiwa awe jambazi, alafu atapigwa shoti asife. Yule ni mtoto wa mchungaji, baba yake alikuwa mhubiri. Amesema mimi jambazi kwenye movie alafu nisife, sio sahihi, sio sahihi. Kakataa hiyo movie, ilikuwa dili ya $600,000. Baada ya muda alipata movie ya Cry Wisdom. Cry for Wisdom. Nani for Freedom, sorry. Cry Freedom, something like that. Cry Freedom. Umetengeneza South Africa 1987. Ile movie ilifanya Mandela, ile Cry for Freedom. Yule Mandela alipotoka jela alikwenda Marekani kumtembelea Denzel Washington nyumbani kwake, kwani aliplay role katika movie hiyo kushawishi hadi Mandela atoke kwenye jela. Lakini kabla ya hapo alisema no kwa dola 600,000. Amepata tenda ya kutengeneza movie itakao promote kwa watu wakuu wamkumbuke. Kuweka hitimisho, tukumbuke daima, ndugu, wewe ni unique katika dunia hii. Tunaishi katika majira ya vishawishi vingi. Tunataka kuwa kama wengine, kumbe tukiwa kama wao hatuhitajiki na sisi hatupo. Nikiwa Sam Sasali, mimi sipo. Sasali akiwa mimi, yeye hayupo. Umeumbwa kuwa unique. Umaskini wako ni fundisho kwa watu wengi na ni majira tu. Utawala bora, mbegu chanya ni uongozi. Unatarajia mambo ya wedie. Kuna wengine wamezaliwa na baba maskini, anapika rubisi tu, anatengeneza rubisi, anasomesha watoto wake kule Kagera. Watoto sasa hivi ni mawaziri, wengine wanatutizama sasa hivi kwenye TV. Baba pamoja na uhaba wa kipato akushindwa kutengeneza rubisi, akushindwa kuendeleza sera ile na zana ya baraka. Pamoja na shida au atasoma, anajikwamua ili waende shule. Kumbuka daima, unavyojiona Ndivyo sivyo, kwani unajilinganisha? Wewe ni unique. Mungu akubariki daima. Tumefika mwisho kwa leo, tulikuwa tunajibu swali tu ya Brother Sam Sasali. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu. Mungu aibariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu.
Amen.
Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa. We love you dearly and always. See you next Sunday, God willing, ili tuendelee na somo letu. Thanks for your time. God bless you.
Unaendelea kutazama Chomoza Clouds TV, tuendelea kupata burudani, tuzidi kuendelea yale yaliyoko mbele yetu siku ya leo. Tumeeleweka? Kwenye hizo pointi mbili muhimu sana.
Thank you.